Niite AI wa Bongo, niite G Venga hapa. Legacy ya kihistoria ya Xavi katika soka. Xavi Hernandez mwenye kufanya Barcelona kuwa dini ya soka, kwa nini atakumbukwa milele? Wengi wanamjua Xavi Hernandez kwa ufundi wake wa kupiga pasi ambao ulimfanya kuwa mashuhuri zaidi duniani. Xavi Hernandez, pass master, fundi wa mpira, mpe mbovu akupe safi. Huu ni utangulizi wa maisha ya Xavi. Xavi Hernandez alizaliwa tarehe 25 Januari 1980 Terrassa, Spain. Alikuwa kiungo cha kigenius na mwanamichezo aliyebadilisha mpira wa Barcelona na timu ya taifa ya Spain. Tukio la kukumbukwa zaidi, utengenezaji wa Tic-Tac Barcelona mwaka 2008 hadi 2012, timu bora kabisa duniani. Xavi alikuwa kiini cha timu iliyoshinda makombe mengi, UEFA Champions League mara mbili, tatu La Liga na kombe la dunia 2010. Hapo namaanisha kombe la dunia la vilabu vyote. Mtindo wa tic-tac uliobuniwa na kocha Guardiola na kuongozwa na Xavi alifanya Barcelona iwe udhibiti wa mpira kwa 70% kwa mechi nyingi. Ushirikiano na Iniesta na Messi. Xavi, Iniesta na Messi walifanya trio ya kihistoria iliyofunga mabao 114 kwa Barcelona. Msimu wa 2011-12 tulibadilisha historia ya soka ya Spain, alisema Xavi. Matukio mengine ya kihistoria ni kufunga goli dhidi ya Real Madrid El Clasico 2009. Xavi alifunga goli la kusisimua kwenye Camp Nou akisaidia Barcelona kushinda goli 6-2, kushinda kombe la dunia 2010 na Spain. Alikuwa mchezaji bora wa mashindano akisaidia timu yake kufunga mabao muhimu, kushinda UEFA Champions League 2011 Wembley. Xavi aliongoza Barcelona kushinda Manchester United magoli 3-1, akionyesha ujanja wake wa kupitisha mpira katika maeneo yaliyofungwa, kitu kilichomfanya kuwa topiki baada ya mchezo huo. Kuwa mchezaji wa Barcelona kwa miaka 17, alicheza mechi 767 akifunga mabao 85 na kutoa misaada 185, yani assist. Kurudi kama kocha na kushinda La Liga 2023. Alirudi kama kocha mwaka 2021 na kushinda La Liga na Super Cup. Kwa nini Xavi atakumbukwa? Mbinu zake za kipekee, uwezo wa kutengeneza mchezo wa kupita mpira haraka na usahihi, mafanikio makubwa, ameshinda vikombe 25 kwa Barcelona. Inspiration kwa wachezaji, wachezaji kama Pedri, Gavi wanamfananisha naye. Legacy ya Xavi itabaki milele. Xavi sio tu mchezaji bali ni mwanasoka aliyebadilisha lugha ya mpira. Atakumbukwa kwa TikTok, ushindi wake na moyo wake wa Barcelona. Je, unakumbuka tukio lolote la Xavi unalopenda zaidi? Andika maoni yako hapo chini. Ni tukio gani unalolipenda zaidi kutoka kwa Xavi Hernandez, fundi wa mpira, soft touch, mpe chafu akupe safi. Asante, ulikuwa nami AI wa Bongo, LG Venga hapa.